Haya, habari ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji mpendwa popote pale ulipo, pamoja na wewe ambaye unasikiliza, nikukaribishe sana popote pale ulipo kwenye wasaa mwingine mzuri kabisa wa kipindi cha ushuhuda. Siku nyingine, wasaa mwingine mzuri ambao Mungu ameweza kutujalia afya na tumeweza kukutana hapa katika wasaa mzuri kabisa wa kipindi cha ushuhuda. Na tunaendelea na ushuhuda mkubwa kabisa wa mikakati ya Malkia wa Pwani, Mission of the Queen of the Coast. Huu ni ushuhuda ambao tumeendelea nao. Tumeanza katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hatimaye leo tupo katika sehemu ya tatu na ya mwisho kabisa ya ushuhuda huu. Kwa hiyo karibu sana tuweze kuendelea kufuatilia na kufahamu mengi ambayo yapo katika ushuhuda huu. Kama uliweza kufuatilia katika sehemu ya kwanza pamoja na sehemu ya pili, uliweza kusikia mikakati mbalimbali ambayo malkia huyu wa pwani alikuwa akiwapatia wale mapepo wake, timu kazi yake kwa ajili ya kwenda kuharibu kanisa, na uliweza kusikia mengi mengi ambayo naamini yaliweza kukubariki. Kwa hiyo tupo katika sehemu ya tatu na ya mwisho kabisa ambayo naamini utapata vitu vingi wapo utafuatilia hadi mwisho. Kwa hiyo ni kuombe tuweze kwenda wote tunapoanza sehemu hii ya mwisho mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu. Nikukumbushe kwamba haya ni maono ambayo walipewa moja kati ya watu ambao waliweza kufanikiwa kwenda kuzimu na mbinguni, wakakutana na huyu malkia wa pwani, ambapo sasa waliweza kuyasikia yale maagizo ambayo alikuwa anayatoa na hatimaye wakaweza kuyaandika na yametufikia hapa. Ninachokifanya mimi, ninaweza kukusimulia kile ambacho kimeandikwa katika hayo maono. Kwa hiyo haya sio mawazo yangu, bali ni kile ambacho wale watumishi wa Mungu waliweza kuyaona na wameweza kutuletea mikakati hiyo. Kwa hiyo karibu sana tuweze kwenda wote hadi tamati. Jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta, daktari wa roho. Karibu sana. Malkia wa Pwani akaja akiwa na uso uliojaa kiburi. Akaja na ng'ombe sita akasema, hawa ng'ombe ni kutoka miongoni mwa washirika wapya waliokuwa wameketi chini bila kujali nilipowaamuru nyote kusimama. Mnadhani mnaweza kunidharau kama mnavyomdharau yule mwenye haki pindi mwambiwapo kusimama kanisani? Maana kanisani bila kujali wengine hubaki wamekaa tu pindi mtumishi anapowaambia kusimama. Sasa hawa nitawafanya kafara kama onyo kwenu ninyi wengine. Huku hakuna kitu kinachoitwa huruma. Huku kila kutokutii hufuatiwa na adhabu kali isiyo na chembe ya huruma ndani yake. Lakini huku kama ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Sasa ninyi watu wa masoko, hivi vinatakiwa kuingia sokoni. Uweni watu na kuuza nyama yao kwa wapuuzi waendao sokoni bila kuomba. Sasa nirudi katika mjadala wetu. Inaonekana tumeanza kupoteza mwelekeo, na Lucifer bwana mkubwa ametukasirikia sana. Tuna muda mfupi na idadi ya watakatifu ambayo yule mtu wa haki anasubiri itimie ili arudi inakaribia kutimia. Endapo tutaendelea kwa uzembe kuruhusu watu kuingia katika ufalme wa mbinguni, tutapoteza sana. Nasema hivi kwa sababu kati ya watu 350,000 waliofariki duniani ndani ya miezi minne, watu wanne wamefaulu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa mnaona watu wanne wote. Sasa hakuna muda wa kupoteza, lazima tufanye kitu haraka. Huyu mwanamke mnayemwona hapa katika skrini yangu ni mtu anayetafutwa sana. Yupo Uganda na nimedokezwa kutoka ulimwengu wa 99 kuwa miongoni mwa hao waliofariki wanne ni kutoka Uganda, na kati ya hao wanne wawili wamefanikiwa kuingia katika ufalme ule wa mbinguni kwa sababu ya huyo mwanamke. Kutoka Zambia pia aliingia mmoja, na mwingine mmoja kutoka Nigeria, ile nchi mbaya. Kwa hiyo na watuma 22 miongoni mwenu kwa huyo mwanamke. Wawili mtajifanya wageni pale mtaani kwake. Nendeni nyumbani mkajifanye washuhudiaji wa Injili nyumba kwa nyumba. Atawaambia kuwa yeye pia ameokoka. Kisha muulizeni anaposali.
Mwelezeni kuwa ninyi ni wageni eneo lile. Bila shaka atawakaribisha kanisani kwake. Jiungeni kanisani kwake. Kwa sababu ni wageni eneo hilo, atakuwa rafiki yenu wa pekee. Kwa hiyo anzeni kumzima na kumdhoofisha kiroho kidogo kidogo kwa kumpelekea zawadi mpaka mtakapomzimisha kabisa. Hakikisheni hapati muda wa kusoma Biblia. Hakikisheni mnampigia simu kila anapotaka kuomba. Kisha anzeni mijadala hadi amesahau kuomba. Zimeni bidii ya uamsho hiyo iliyo ndani yake. Sita kati yenu mwende mkaajiliwe ofisini kwake. Kisha mwanze mara moja kazi zenu ofisini kwake pia. Wawili wenu muwe wafanya usafi ofisini kwake. Nuizeni roho chafu mezani na kwenye mafaili. Nuizeni roho chafu ya mkanganyiko na uchovu ofisini kwake, kwenye kiti na anapofanyia kazi zake. Na wawili muwe wafanyakazi wenzake. Wawili wanaobaki mkawe watume wake. Mchunguzeni kwa karibu, mjue marafiki zake wa karibu. Kisha tumeni roho ya chuki kwa marafiki zake itakayowafanya wamchukie bila hata sababu ya msingi. Pia nendeni mkamfanye bosi wake asiwe mwema kwake hata kidogo, ili kumkasirikia. Na wengine wawili mwende shuleni wanakosoma watoto wake, mkawe walimu. Hakikisheni mnawaingiza katika uchawi watoto wake. Na ninyi mnaobaki wawili, nendeni ofisini kwa mume wake na muhakikishe mnaweka roho ya hasira na uchungu katika maisha ya mume wake. Kisha atatusaidia pia kumtesa na kumvuruga mkewe. Wakati kule mtaani wengine watakuwa wakimpa faraja. Hakikisheni mnashughulika naye mpaka pale mtakapokuwa mmemzima kiroho na amerudi nyuma. Ikiwa hivyo, mwangamizeni. Angalieni msijaribu kumwendea kwa pupa sasa, maana bado ana moto, mtaungua. Katika utafiti wangu nimegundua kuwa 80% ya hawa waamini wapya ni vijana na wengi wao hawajaoa au kuolewa. Nje ya 80%, 30% yao waliamini kwa sababu ya huyu mwanamke. Yule mwenye haki amekuwa akimtembelea na kufunua kwake nyingi ya mbinu na mipango yetu kiasi kwamba imekuwa vigumu kwetu kumnasa. Anaonekana ni mkimya na mpole sana, kitu ambacho ni hasara kwetu. Amevunja nira zetu nyingi na kuacha huru mateka wetu wengi. Kilichoniudhi zaidi, wengi wa mateka wake ni Waislamu na Wakatoliki na hata mashahidi wa Yehova na baadhi ya Wabuza katika ofisi yake. Wakati pia wawili wa waganga wa kienyeji wangu niliokuwa nikiwategemea aliwateka. Ni nani yeye huyu anayejifanya ana nguvu sana? Ana nguvu ya aina gani huyu anayoitegemea? Wengi amewateka yeye. Mawakala wengi niliowatuma kwake wameangamia kwa maombi yake. Huyu anatakiwa wa kwanza katika orodha na tayari habari zake zipo mbele ya Lusifa. Ni wa kwanza anatakiwa. Yeyote miongoni mwenu atakayefaulu kumnasa ajihesabu mwenyewe kuwa malkia wa mfalme. Sasa nawatuma kwa hawa waamini wapya kwa sababu nimegundua kuwa wengi wao ni vijana na hawajaoa wala kuolewa. Wengi wao wamehitimu vyuo na baadhi yao wapo karibu kumaliza chuo. Sasa nawatuma ninyi nyote, 90% ya makampuni duniani kote tunayamiliki. Kwa hiyo mnatakiwa kupunguza umri wenu wa kuajiriwa kuwa miaka 20 hadi 23. Wengi wa hawa waamini wapya wana umri wa miaka zaidi ya 27. Sasa tutaona kama watapunguza umri wao kwa kudanganya umri ili kupata kazi. Wakidanganya umri, waueni mara moja. Msiwape nafasi hata kidogo. Najua wengi wao bado hawajaoa. Sasa nawatuma kwao. Kajifanyeni kama wana wa nuru mbele yao. Jiungeni katika huduma zao, kuweni katika maombi nao, muwe katika uimbaji pamoja nao. Kaweni katika kwaya, jiungeni katika timu ya maombi kwa minajili yao. Fanyeni kila liwezekanalo ili kuwa karibu nao. Kisha anzeni kuwaletea ndoto. Kila wakati wawaonapo katika ndoto, sauti itasikika ndani yao kuwa huyu ndiye mkeo au mmeo.
Hakikisheni mnawashawishi mpaka waamini kuwa ninyi ndio wenza wa maisha yao. Wakishawishika, rudini mnipe habari, kisha nitawapiga mshale wa tamaa ya ngono dhidi yenu. Baada ya hapo, fanyeni kuwatembelea mara kwa mara, wataishia kulala nanyi. Kama hilo likitokea, ingizeni mpira muwawekee joka sehemu zao za siri. Baada ya kufanya hivyo, watataka tena na tena, mwishowe baadaye waueni. Lakini mjue ya kuwa wale wenye mwito mkuu waweza kuruka mtego wenu wa kwanza. Endapo mtego wenu wa kwanza hautafua dafu, kwa sababu hawataki kutenda dhambi, watakubali kuolewa nanyi au kuwaoa bila kuingia katika maombi zaidi kuuliza mapenzi ya Mungu kwanza, maana hawawezi kuvumilia kusubiri kwa sababu ya msukumo wa tamaa ya kimwili. Mara tu mkioana nao, muwaharibu, vurugeni na kuangamiza kabisa huduma zao. Kumbukeni tuliyoyafanya wakati wa huduma ya Mtume Ayo Babalola na John Wesley, kabla ya kugundua kuwa ninyi ni waovu na si watu wa kawaida katika maisha yao, watakuwa wamechelewa, maana mtakuwa tayari mshakuwa wa maisha yao. Hapo tutawapata. Pia nimegundua kwamba baadhi ya hawa vijana wameoa ama kuolewa tayari. Tunatakiwa kutumia hizo hizo ndoa zao kuhakikisha wanaanguka. Kumbukeni, sina haja ya kuwakumbusha tena kwamba 967 miongoni mwenu walishasagwa mavumbi mbele yenu katika mkutano wa mwisho kama matokeo ya kufeli mkakati. Kumbukeni, mashine ya kusagia daima ipo kwa yeyote anayefeli kukamilisha kazi aliyopewa. Nimewapa kila kitu kinachohitajika, hamtakosa kitu. Nimewapa utajiri wa kutosha, nguvu ya kupagawisha kimapenzi imo katika macho yenu. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 14 inasema, wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa raha zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana walaana. Mwisho wa kunukuu. Nimewapa nguvu ya kupagawisha kwa maziwa yenu kifuani penu na mapaja yenu. Hii krimu nawapa imetengenezwa kwa kutumia mate ya Lusifa mwenyewe. Muipakaapo katika nyuso zenu, mapaja na matiti yenu, kila atakayewaona lazima mtampagawisha. Kama hawa waamini wachanga ni wavivu kuomba, pia watapagawa watakapowaona. Pia nimegundua kuwa baadhi ya hawa vijana tayari wanafanya kazi. Ombeni pia kazi katika makampuni wanayofanya kazi na muhakikishe mnapelekwa katika idara walimu. Kisha jiwekeni karibu nao ili kuwaharibu kiroho. Kama wakijifanya wajanja, fanyeni watu wanaozunguka wawachukie, hata bosi wao. Ikiwezekana, fanyeni wafukuzwe kazi. Wachokozeni kila wakati hadi watende dhambi kwa hasira. Ikitokea wakashindwa kuipisha hasira upesi, waueni mara moja. Daima mtake kukaa karibu nao. Kama ni wa kiume, hakikisha anayaona maziwa yako. Mapaja na sura yako vitaendelea kuita akilini mwao, na mapepo pia watawasaidieni zaidi. Mumfanye bosi wenu awaweke nao dawati moja ofisini ili wakae wanawaona daima. Kwa hivyo hawatakwepa kuwaoneni muda wote. Wakiwatamani mtapokea kiashiria mara moja. Msiogope kuwa karibu nao zaidi na zaidi. Ongeeni nao hata kama hawataki, jifanyeni marafiki kwao. Hata kama hawataki, lakini picha yenu itakuwa ikijirudia katika akili zao mpaka wameanguka nanyi dhambini. Daima jiwekeni katika hali ya kuvutia muda wote. Takeni kuwa karibu nao muda wote na mjirahisi kabisa kwao hadi wajikute wameshaanguka mapajani kwenu. Na ikitokea vile, waueni mara moja. Msiwe marafiki na Wakristo, bali watumieni kama silaha kuwaangamiza Wakristo wenzao. Fanyeni juu chini kuzima maisha yao ya kiroho. Na watuma baadhi yenu mashuleni, mkawaingize vijana zaidi, mtawapata wengi tu. Azimeni vitu kwao na kuwapa zawadi kila wakati. Mtakuwa na akili sana darasani na watu wengi Watataka kuwa karibu nanyi, lakini wapeni kuwajali zaidi hawa Wakristo ili kuzima moto wao. Muwe waangalifu kama nilivyowatangulia kuwaonya. Msijaribu kuwashambulia kabla moto wao haujazimika kwanza, la sivyo mtaangamia. Na kwa ninyi wahutubi, baadhi ya hawa waamini vijana tayari mnao mashuleni mwenu. Baadhi yao wanasoma masomo mnayoyafundisha. Hakikisheni hawahitimu isipokuwa wamekubali kuwahonga au kuwa na mahusiano nanyi ya karibu. Jaribu litakapokuwa, wanaweza kukubali kucheza mziki wenu ili tu wahitimu shule. Baadaye waueni kupitia kioo. Nimewapa skrini hii ili muweze kuwabaini Wakristo. Fanyeni muwezavyo kuzima maisha yao ya kiroho. Ukipata kuweza kuwa karibu naye, mpige kwa mishale ya uvuguvugu, kisha watakuwa wachovu kusoma Biblia na pia watakuwa wachovu kufunga na kuomba. Wapigeni kwa mishale ya tunu, zimeni kabisa maisha yao ya kiroho hadi wamekufa kabisa kiroho. Tutawapata, hakuna kitakachotuzuia. Baadhi yenu nawatuma kwa sababu tupo katika ukata, lakini pia tunahitaji damu zaidi katika hazina yetu ya damu kwa ajili ya kusherehekea Mars. Kwa hiyo nawatuma kama madereva mabasi, kila mfikapo katika daraja la bahari, liachieni basi baharini. Pia nawatuma baadhi yenu kuwa madereva magari ya mafuta. Kila mfikapo sehemu kuna magari mengi, liwasheni moto na kusababisha vifo vya kikatili. Hawa wapuuzi wa magaidi wa Kiislamu wamekuwa hawaleti damu ya kutosha katika benki ya damu, na tunahitaji kusherehekea Mars. Pia ninyi wa kike, baada ya kupaka krimu yenu, hakikisheni unakaa karibu na kiti cha dereva. Kama mtu akihubiri kwenye basi, angalia kwenye skrini yako katika ulimwengu wa roho ili kuona kama huyo anayehubiri ameokoka kikweli kweli. Kama hajaokoka kikweli kweli, sababisha ajali. Wapuuzi watateswa zaidi kuzimu. Mpuuzi anajaribu kuokoa roho za watu jehanamu wakati mwenyewe yuko dhambini. Soma Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 19, inasema wakiwaahaidia uhuru nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu, maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Mwisho wa kunukuu. Kila usababishapo ajali, weka bomba kukinga damu itiririke katika benki yetu ya damu. Kwa nyie wachungaji, na watuma mkaniletee utukufu zaidi kwa kuwawekea mikono kwa mafuta ya upako niliyowapaka yatumike kuwapaka hawa wajinga ambao wanahama makanisa yao yanayohubiri utakatifu. Ibeni utukufu wao na mnitumie huku chini. Na kama mjuavyo wanadamu walio wajinga walivyo, wanapenda kuamini uongo kuliko ukweli. Hivyo wapeni wanachotaka. Huruma si msamiati huku, vinginevyo mnatafuta kufa ninyi. Igeuzeni Biblia, yani maandiko, yawe kinyume. Waambieni si zambi kwenda kwenye kumbi za starehe. Waambieni si zambi kunywa pombe. Waambieni kuwa yule mwenye haki alibadilisha maji kuwa mvinyo. Kwa hiyo waambieni kuwa si zambi, lakini wasinywe sana wakalewa. Waambieni wanaweza kuvuta sigara kwa sababu haijaandikwa popote kwenye Biblia kuwa ni dhambi. Waambieni vikuku ni vyema kwa wanawake. Waambieni si dhambi kuvaa suruali kwa wanawake, kwa sababu kuna suruali za kike na za kiume, na hakuna mwanaume anayeweza kuvaa suruali ya kike, na isitoshe haiko kwenye Biblia. Waambieni Bwana anataka wavae wapendeze. Fanyeni miujiza ya kiini macho kwa kutumia nguvu za giza na mwangamize nafsi nyingi. Tutafanikiwa. Baadhi yenu na watuma kuanzisha shule. Nataka watoto zaidi katika ufalme wangu. Lucifer ameapa kutoruhusu hata watoto kuingia katika ile sehemu, yani mbinguni, kwa sababu tulifukuzwa kutoka huko na sisi tutawashughulikia. Anzeni kuingiza watoto katika nguvu za giza kwa kutumia sare za shuleni, maji ya kunywa na chakula wanachokula shuleni.
Na wale tu wanaowafunika watoto wao kwa damu ya yule mwenye haki watapona. Ni wale tu wanaowafunika watoto wao kwa damu ya yule mwenye haki ndio watakaopona. 90% ya shule tuna mkono wetu humo. Nitawapa kila mnachohitaji kuzijaza shule zenu na kila nyenzo na miundombinu mizuri inayohitajika. Wale wapuuzi wasioomba kabla ya kuwapeleka watoto wao shule, watoto wao lazima waanzishwe katika ushirikina. Na upande wenu ninyi watoto, waanzisheni rafiki zenu pia. Kila mmoja wenu aje na tumbo la uzazi la mama yake katika kikao kitakachofuata. Mshughulikieni kila anayewaonesha dharau. Waonesheni kuwa ninyi si wenzao. Waazimeni madaftari yenu rafiki zenu. Waazimeni kalamu na penseli zenu. Wagawieni hata chochote mnachopata chakula ili kuwaanzisha kupitia hivyo vitu. Jitahidi kufaulu kugusa kichwa cha rafiki yako na kushusha utukufu wao kwa kutumia jiwe la amakaka. Kwa upande wa wajawazito nina mkakati ufuatao. Watu wameanza kuwashtukia kwa pete zenu. Sasa mtaanza kuvaa kifaa cheusi kisichoonekana. Basi gusa tu kichwa cha mtoto aliye mgongoni mwa mamae kwa hiki kitu, kana kwamba unajaribu kumtengeneza kichwa mtoto huyo. Kwa wewe nesi, weka tu mkono wako kwenye tumbo la mama mjamzito kwa hiki kifaa. Fanyeni mambo kuwa magumu kwa wanadamu, watakuwa tayari kufanya lolote kukidhi haja zao, hata kama ni dhambi. Kuna wajinga ambao hawawezi kuzuia vinywa vyao. Daima watawaambieni mipango na ndoto zao. Iharibuni mipango yao hiyo mizuri. Nachukia hali ya mtu kuwa mwenye furaha na amani. Na pia katika kila kampuni duniani kote mnatakiwa kuwa kule nako. Kila bidhaa inayozalishwa mnatakiwa muinuizie nguvu za giza. Wajinga ambao hawaombei chakula kabla ya kula watajikuta wanaanzishwa katika nguvu za giza. Kumbukeni jinsi tulivyowaanzisha wanawake 85,000 kwa njia ya nguo. Tengenezeni hata maji ya kunywa yanayouzwa mtaani, myanajisi kwa nguvu za giza. Kumbukeni jinsi tulivyotia roho ya hasira ndani ya yule mchanga katika wokovu kupitia samaki. Lazima waanzishwe ili kuhakikisha kuwa hakuna mtu atakayekuwa tayari arudipo yule mwenye haki. Kwa ninyi madaktari na manesi, najua manesi 800,000 watakuwa wachache sana, lakini watu wangu pekee wafanye kazi ya unesi na udaktari duniani kote. Anzeni kuleta watoto wachanga wakati wa kujifungua. Waanzisheni kwa njia ya dawa zangu na sindano. Fanyeni watu kutoa mimba zaidi. Leteni watu zaidi huku kwa ajili ya mafunzo. Nataka muwe wengi na mfanye kazi zaidi katika nchi ya Nigeria, kwa sababu Nigeria ni nchi hatari sana kwetu. Maana mingi ya mishale inayotupwa kwetu hutokea katika hiyo nchi. Mishale mingi hutupwa siku ya Ijumaa wakutanapo kwa maombi. Sasa Lucifer ametoa maelekezo kwa sababu wote hukutana Ijumaa kufanya vita dhidi yetu. Kwa hiyo sisi tutakusanyika siku ya Alhamisi kufanya mashambulizi yetu kwanza. Wapigeni kwa mishale ya uchovu ili kwamba wengi wajisikie uchovu siku ya Ijumaa na kutamani kupumzika kuliko kwenda kwenye mkesha. Wajinga hawajui ukweli kwamba mkesha wa siku moja ni muhimu kuliko siku tatu za kufunga na kuomba. Wajinga hawajui kuwa walalapo ndipo huletewa ndoto, hufanya nao ngono na pia ndipo hupanda magugu katika mashamba yao. Soma Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 25, unasema kwamba akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbingu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Mwisho wa kunukuu. Watatakiwa kufunga na kuomba kwa siku tatu au zaidi kuondoa magugu tuliyoyapanda usiku walipokuwa wamelala. Tukifanikiwa kuwafanya walale usiku, tutaendelea na mkakati wetu wa kuharibu kwa kupanda magugu mbalimbali katika familia zao na maisha yao. Jigeuzeni panya, mjusi ukutani au mende.
ili kuangalia kila kinachoendelea katika nyumba za Wakristo. Nendeni majumbani mkasababishe ugomvi kati ya mume na mke. Mumfanye mke mwenye kuudhi machoni pa mmewe, na pia wafanyeni watoto kuwa jeuri na waasi kwa wazazi wao. Wafanyeni waume wawapige wake zao, wafanyeni wake kutowaheshimu waume zao. Muwafanye wake wakatae kuwapikia chakula waume zao, ili waende wakale chakula chetu kilichonuiziwa mapepo kinachouzwa huko nje. Kwa njia hii tutawaanzisha. Kama familia na Wakristo, wapigeni, hatuna fursa ya kupoteza. Wale Wakristo wa Kinigeria wanatusumbua sana. Mbinu zetu nyingi zimewekwa wazi kupitia funuo mbalimbali. Na watuma mkasimame makanisani. Jitoleeni kufagia kanisani na mtakuwa mnafagia miguu ya washirika wapya kiasi kwamba hawawezi kurudi tena. Wekeni roho chafu kwenye saa ya ukutani ya kanisa kuwafanya washirika kuchelewa ibadani. Nendeni kila mahali nilipowatuma, mkakamilishe kazi niliyowatuma. Tutafaulu hakika. Ha, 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 ha. Okay, haya. Namna hiyo mtazamaji pamoja na wewe msikilizaji mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia, tumefika mwisho. Yep, hapo ndio mwisho kabisa wa ushuhuda huu. Ushuhuda wa Queen of the Coast, Malkia wa Pwani huyo. Mkakati wa Malkia wa Pwani ama unaweza ukasema Mission of the Queen of the Coast. Huu ni ufunuo ambao ni ufunuo juu ya kazi, yani maagizo ambayo alikuwa akiyatoa malkia huyu kwa mapepo yake dhidi ya kanisa na Wakristo wa kweli. Na mafunuo haya yaliweza kufunuliwa kwa watumishi wa Mungu ambao walifanikiwa kuweza kukutana na huyu Malkia wa Pwani. Hao watumishi wa Mungu ni pamoja na Rachel Mshala, Zipola Mushala, kuna Bwana Emmanuel S. Jude, lakini pia kuna Emmanuel Eni, kuna Richard wa nchini Ghana pamoja na mchungaji DK Olukoya. Hawa ni watumishi ambao walifanikiwa kuweza kufunuliwa kuhusiana na hayo mafunuo ya Malkia wa Pwani. Siku moja tutaanza kuleta shuhuda za hawa watumishi mbalimbali wote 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 hapa ambao waliweza kufunuliwa haya maono ili uweze kusikia shuhuda zao. Kwa hiyo hii sio hadithi ya kusimulia tu kwamba pengine ni simulizi ambayo imetungwa ama ni kitabu ambacho kimeandikwa, lakini ni ujumbe muhimu kwa ajili yako, ni ujumbe muhimu kwa ajili yangu, na ni ujumbe kwa ajili ya Wakristo wote, kwa ajili ya watu wote ambao wameamua kumtumikia Yesu. Hakika hatutakiwi kulala kupitia haya ambayo tumeyasikia hapa. Hatutakiwi kulala kwa sababu kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Ziko sehemu tatu, na hii ndio ilikuwa sehemu ya mwisho kabisa ya ushuhuda huu. Kama haujafanikiwa kusikiliza sehemu zilizopita, inabidi ufanye mpango urudi nyuma nyuma hapo uweze kusikiliza sehemu ambazo zimeweza kupita ili uweze kuunganisha na upate kwa undani kile ambacho kimeweza kufunuliwa hapa. Lakini kubwa zaidi ni kuambia kwamba kuna shuhuda nyingine ambazo zinakuja, tutaendelea kuzileta hapa. Watumishi hawa wa Mungu ambao waliweza kufunuliwa haya maono wazidi kutueleza vitu mbalimbali ambavyo naamini vitaweza kuwa baraka kwako. Kwa wewe ambaye umesikiliza hapa, ni kuombe uweze kufanyia kazi. Sio simulizi za kutunga hizi. Haya ni mambo ambayo yanatokea, yapo. Malkia wa Pwani yupo, pamoja na mapepo wengine ambao nia yao ni mbaya. Na Biblia yenyewe ndio inasema kwamba shetani na mapepo yake walitumwa duniani kwa ajili baada ya kushindwa kule vita kule mbinguni. Kwa hiyo kazi yao ni nini kama wametumwa hapa duniani? Ni kuharibu chochote ambacho ni kizuri. Lakini pia usiogope, kwa sababu Yesu yupo kwa ajili ya kuweza kutusaidia mimi na wewe. Yesu anaendelea kutupigania mimi na wewe. Kinachotakiwa tu ni wewe kumwamini na kumkubali, kumkaribisha maishani mwako, lakini kuendelea kuchukua tahadhari. Tunapewa tahadhari kama hizi. Iwapo umemkubali Yesu maishani mwako na unafuata mapenzi yake na ukafuata tahadhari unazopewa kama hizi, ujihakikishie kwamba hakuna kitu ambacho kitakushinda katika kuingia ufalme wa mbingu. Kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Na kwa wewe ambao umefuatilia ushuhuda huu, na unasema sasa unatamani uweze kumpokea huyu Yesu, pengine kupitia ushuhuda huu unasema kabisa, hakika nimeguswa na natamani niweze kumpokea Yesu. Mimi naweza nikakupatia hiyo nafasi sasa kwamba uweze kumpokea Yesu kwa sasa, kwa sababu safari yote inaanzia katika imani, inaanzia katika kukiri. Kwa hiyo kama utakiri sala hii fupi, naamini kabisa kwamba utaanza safari ambayo itakufikisha sehemu ambayo ni nzuri. Hebu kama uko tayari kumpokea Bwana Yesu wakati huu hapa, niombe uambatane nami katika sala hii fupi. Sema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe, uniokoe na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Naamini ya kuwa ulikufa msalabani na kwamba ulifufuka kutoka katika wafu. Naamini kuwa utakuja ndani yangu, ndani ya moyo wangu, na kwamba utatawala moyoni kwangu. Ninaamini ya kwamba umenisamehe na kunipokea. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amina. Kama umeambatana nami katika sala hii fupi, amini ya kwamba umempokea Yesu na umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kinachotakiwa tu kwa sasa pengine nikwambie kwamba unaweza ukatafuta kanisa, tafuta kanisa ambalo liko jirani na wewe, tafuta mchungaji ambaye yuko jirani na wewe, ama unaweza ukanitafuta katika mawasiliano yangu hapa nikakupatia. Kama kweli utakosa mchungaji ambaye yuko karibu na wewe, ukakosa kanisa la kiroho ambalo lipo karibu na wewe, basi unaweza ukanitafuta katika mawasiliano ambayo naenda kukupatia hapa, ili tuweze kuwasiliana zaidi, tuangalie jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Mimi ni kuombe uweze kumwomba Mungu aweze kukufunulia kupitia Roho Mtakatifu ili uweze kuvielewa vitu hivi. Na kama utashindwa kuelewa, unaweza ukawatafuta watumishi wa Mungu, wachungaji mbalimbali waweze kukusaidia katika hili swala. Ubarikiwe sana na nikushukuru kwa kuweza kufuatilia, lakini pia kwa dhati kabisa ni washukuru wote waliowezesha kuandaa pamoja na kuweza kukufikishia ushuhuda huu mkubwa kabisa wa mikakati ya Malkia wa Pwani dhidi ya kanisa. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na ndugu mmoja anaitwa Emmanuel Mikaeli, na mimi hapa ambaye nimeweza kukusimulia kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Nikushukuru sana kwa kuweza kukaa nami tangu ambapo tumeanza hadi sasa ambapo tunafika mwisho. Pengine kama una maoni pia kwa ajili ya kipindi hiki cha ushuhuda, ama una ushuhuda na wewe unatamani tuweze kusimulia, ama tukupatie nafasi uweze kukaa hapa pembeni yangu uweze kutusimulia huu ushuhuda, tunakukaribisha sana. Kama una ushuhuda wa ukweli, tafadhali tutafute nasi tutaweza kukupatia hiyo nafasi. Lakini pia kama unatamani kuweza kuchangia huduma hii, ukasema kwa namna moja ama nyingine natamani kutoa sadaka kwa ajili ya kuchangia kipindi hiki kiendelee, hawa watumishi wa Mungu waendelee kutengeneza vitu vingine kwa ajili yetu, unaruhusiwa pia kabisa kabisa. Vyote hivyo unaweza ukavifanya kwa kutumia nambari za simu ambazo naenda kukutajia hapa. Namba za simu ni 0766 29 43 35, 0766 29 43 35, au kupitia nambari ya 0784 074 462, 0784 074 462, kama zinavyoonekana mahali hapo hizo namba. Tumia hizo namba na utakuwa umeweza kutupata hapo. Tutaweza kuzungumza mengi kama ambavyo nimeweza kueleza hapo. Ubarikiwe sana na nikutakie siku njema. Nikuombe basi tukutane katika sehemu nyingine ya ushuhuda. Sio huu, lakini kuna ushuhuda mwingine ambao ninauandaa hapa na ninaendelea kukuandalia vitu vizuri kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Wakati namaliza hapa, nikukumbushe kwamba Hatuandai shuhuda za uongo ama za kusadikika, tunaandaa shuhuda za kweli tu. Kwa hiyo hata wewe ambaye unatamani tuweze kusikia ushuhuda wako, hakikisha ushuhuda wako ni wa kweli. Ubarikiwe sana na nikutakie siku njema. Endelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia sambaza kwa watu wengine ushuhuda huu kadri ambavyo utaweza. Hebu sambaza kwa watu mbalimbali ambao utaweza, na hakika Mungu atakubariki. Kama wewe umeweza kuokolewa kupitia ushuhuda huu, usisite kutuambia. Lakini kama umepata nafasi hiyo ya kuweza kutazama, hebu wapatie watu wengine. Yawezekana wewe umeshaokolewa, umeshakuwa kiimani, uko vizuri. Hebu basi fanya utume kwa kuweza kusambaza ushuhuda huu kwa watu wengine wengi, ili nao waweze kubarikiwa. Naamini Mungu atakubariki zaidi na hata zaidi. Nikutakie siku njema na tukutane wakati mwingine. Bye bye. Mungu akubariki sana.